Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, yaguse mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Mwinyi Zahera amemjumuisha kiungo wake mkabaji Mohamed Issa Banka kwenye orodha ya wachezaji ambao wamesafiri kuelekea huko mkoani Tanga kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Yanga ilisafiri Ijumaa kuelekea huko mkoani Tanga kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2 mwezi wa pili 2019 katika uwanja wa CCM Mkwakwani kuwania pointi tatu muhimu za ligi kuu Tanzania bara, na hivyo mchezaji huyo amejumuishwa katika kikosi hicho kutokana na kuwa timu hiyo inacheza michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara mfululizo, na hivyo kiungo huyo kifungo chake kinaisha Februari 8, hivyo anafanyiwa maandalizi kwa ajili ya matumizi ya michezo ijayo hapo mbeleni. Mohamed Issa Banka kifungo chake kinakamilika hapo Februari 8, na Dar es Salaam Young Africans ikimaliza mchezo huo itaelekea mkoani Singida kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara, na baada ya hapo itarejea tena mkoani Tanga katika uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya kupambana na timu ya JKT Tanzania katika uwanja wa CCM Mkwakwani Februari 10. Aidha, Mohamed Issa Banka tayari amekwisha kuingizwa kwenye mipango ya Mwinyi Zahera kwa ajili ya michezo mingine ijayo ya ligi kuu Tanzania bara ikiwemo ule mchezo wa Dar es Salaam Derby ambapo Yanga itaikaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, kocha huyo Mwinyi Zahera ameweza kukiongezea nguvu kikosi chake hicho cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na kuwa na michezo mingi ya ligi Tanzania bara na ile ya FA. Anasema kuwa tuna michezo mitatu migumu na mara baada ya kumaliza tunarudi Dar es Salaam kucheza na Simba. Hivyo nimeamua kuongeza nguvu kutoka kwa vijana ambao waliweza kuonyesha uwezo mkubwa katika mashindano ya Mapinduzi. Nyota hao ni pamoja na Gustafa Simon, Mustafa Seleman na Rashid Mohamed, akisema kuwa ni wachezaji wazuri sana na walionyesha uwezo mkubwa katika mashindano ya Mapinduzi, na amini watafuata nyayo za wengine kama Maka Edward pamoja na Paul Godfrey ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza hivi sasa, ambapo wamekuwa wakifanya vizuri sana na kupata nafasi ya kushuka dimbani kila wakati. Na wakati huo huo, kocha huyu ameweza kumsifia sana mchezaji huyu Gustafa Simon kuwa ni mchezaji mzuri na mwenye kipaji cha hali ya juu na huenda baadaye akaweza kuwakalisha benchi akina Feitoto katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans, kwani ni chipukizi anayekuja kwa kasi sana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.